Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika kitengo cha Somo Sifika Channel. Naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu daima ambaye ni shabiki au ashiki wa lugha ya Kiswahili. Basi wewe ambao unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, ninakukaribisha sana katika mtandao huu wa Somo Sifika Channel uweze kujinyakulia maarifa kemkem. Basi najua tuko katika likizo, wanafunzi wengi au nisema watoto wengi wako nyumbani. Basi wewe mzazi ambaye una mtoto na unasikia kwamba mtoto ako pale nyumbani huenda kasahau masomo, mimi Bwana Nyaga niko mahali hapa kuweza kuelimisha hasa ama kuwakumbusha wanafunzi wote ambao labda wamesahau lugha ya Kiswahili. Basi Bwana Nyaga yuko mahali hapa aweze kuelekeza jinsi ya kusoma Kiswahili akiwa pale pale kwake nyumbani. Basi ninakukaribisha sana uweze kujinyakulia maarifa ambao naenda kufunza siku ya leo. Basi wewe ambao unasikia sauti yangu, wewe ambao unanitazama leo, ningetaka moja kwa moja niweze kuogelea katika nyanja ya rangi. Duniani pana rangi nyingi sana. Najua hata wewe nikikwambia unitajie rangi nyingi unaweza ukanitajia. Leo nina rangi chache ambazo ningetaka niweze kukuelekeza ama kukujuza majina ya rangi hizo. Lakini kabla sijaingia mahali pale, kuna kitu kinaitwa upinde wa mvua, yani the rainbow, colors of rainbow. Ndio nataka tuanze nazo pale kwamba kuna upinde wa mvua una rangi saba. Rangi zile saba ni zipi? Rangi ya kwanza inaitwa red, ambayo ni nyekundu katika lugha ya Kiswahili. Nyekundu ndio hii, hii ndio rangi nyekundu, red. Kwa hivyo tunasema katika tashbihi tunasema ekundu kama damu, ekundu kama damu, ama ekundu kama kaa la moto, ekundu kama kaa la moto. Aya, rangi nyingine ya upinde wa mvua ni machungwa. Machungwa ndio hii sasa. Hii inaitwa machungwa. Hii inaitwa machungwa, orange. Ukiangalia rangi hii, hii ni rangi ya jua. Jua linakuwa na rangi ya nini? Ya machungwa. Kwa hivyo hii tunasema ni rangi ya machungwa. Kuna rangi nyingine ambayo ni rangi ya manjano. Manjano ni yellow. Hii ndio manjano, yellow. Ukiangalia yai, kile kiini cha yai, iwapo utavunja yai, kile ambacho kinamwagika pale, ama ukipika yai, kile kiini cha ndani kinakuwa na rangi ya nini? Ya manjano. Hii inaitwa nini? Manjano. Kuna rangi nyingine ya upinde wa mvua ambayo ni rangi ya nne, inaitwa kijani. Ndio hii sasa. Kumbuka rangi hii na majina mawili. Unaweza kusema kijani kibichi ama chani kiwiti. Kijani kibichi au chani kiwiti. Ikiwa utatumia jina chani, unasema chani kiwiti. Kama ni kijani, kijani kibichi. Naam, hiyo ni rangi ya nne. Kuna rangi nyingine ambayo ni rangi ya tano, inaitwa buluu au samawati. Buluu au samawati. Buluu au samawati. Kisha kuna rangi ya sita ambayo sina hapa, inaitwa indigo. Katika Kiswahili inaitwa nili. Nili. Nili ndio indigo. Alafu pia kuna rangi ya mwisho ambayo inaitwa violet ambayo inaitwa urujuani. Kwa hivyo tumesema rangi za upinde wa mvua ni ngapi? Saba. Nianze tena: nyekundu, machungwa, manjano, kijani, buluu au samawati, nili, na nimesema nili ni indigo. Kisha kuna urujuani ambao ni violet. Basi mtazamaji, ningetaka nikuelekeza katika rangi nyinginezo. Kwa mfano hapa nina kiatu. Kiatu hiki kina rangi. Rangi hii katika lugha ya Kiingereza huitwa silver. Hii silver katika Kiswahili huitwa fedha. Hii ni fedha. Hii ni fedha, rangi ya fedha. Pia nina rangi nyingine ambayo kila mmoja anaifahamu. Hii ni white. Hii rangi inaitwa rangi nyeupe. Rangi nyeupe. Hii ni nyeupe. Na ningetaka kusema kitu kuhusu rangi tatu. Hebu angalia mtazamaji na msikilizaji.
Hapa nimeshika rangi tatu. Nimeshika nyekundu, hii ni nyekundu, nyeusi, nyeupe. Rangi ambazo zinaanza na nye, hizo nye, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Iwapo unazitumia katika lugha ya Kiswahili, hatutumii kitu kinaitwa a unganifu. Ninaposema a unganifu namaanisha nini kwa mfano? Hebu kwa mfano hapa nimeshika rangi moja hapa, hii ni rangi ya kijani. Kwa hivyo nasema rangi ya kijani. Ile ya ni a unganifu. Rangi ya kijani. Ni makosa kusema rangi ya nyekundu, rangi ya nyeusi, rangi ya nyeupe, ni makosa. Tunasema rangi moja kwa moja, rangi nyekundu, rangi nyeusi, rangi nyeupe. Lakini ukitumia rangi nyingine zote unaweza kusema rangi ya samawati, rangi ya kijivu, rangi ya kulingana na rangi ambayo unatumia. Lakini ukitumia nye, rangi za nye hufai kutumia a unganifu. Hapa nina kikombe. Kikombe hiki kina rangi. Rangi katika Kiingereza huitwa grey. Hii ni grey. Grey katika Kiswahili huitwa kijivu. Ikiwa mtu akizeeka, kuna nywele ambazo zinakuwa katika kichwa, zile nywele watu nasema nywele nyeupe. Samahani, ifahamike wazi kwamba zile si nywele nyeupe, ni rangi za kijivu ambazo zinaitwa mvi. Unakiangalia zile nywele ambazo zinakuwa rangi ya kijivu zinaitwa mvi. Mtu akizeeka, kuna anakuwa labda zile nywele zinakuwa whitish. Hiyo si whitish. Katika Kiswahili zile nywele zinaitwa mvi na ni rangi ya kijivu. Usije ukasema nywele nyeupe. Naam, kuna rangi nyingine hapa. Rangi hii inaitwa pink katika lugha ya Kiingereza. Katika Kiswahili huitwa waridi. Waridi. Hii ni rangi ya nini? Rangi ya waridi. Rangi ya nini? Waridi. Kisha kuna rangi nyingine hapa, mtazamaji na msikilizaji, hii inaitwa brown. Hii inaitwa udhurungi. Udhurungi au kahawia. Udhurungi ama nini? Kahawia. Udhurungi au kahawia. Kuna rangi ya mwisho pale, mtazamaji na msikilizaji, hii inaitwa purple. Purple katika Kiingereza inaitwa zambarau. Huitwa namna gani? Zambarau. Kwa hivyo katika Kiswahili tunasema kwa mfano kuna matunda yanaitwa zambarau. Kuna matunda ya zambarau ambayo yanakuwa rangi hii hii ambayo naonyesha hapa. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, ninaamini umeweza kujinyakulia maarifa kuhusiana na msamiati wa rangi. Umeweza kujua kuna rangi mbalimbali, kuna rangi nyingi, hata kuna nyingine inaitwa gold ambayo huitwa dhahabu. Rangi ni nyingi sana katika dunia hii. Basi leo nimesema tu nikufahamishe rangi chache chache uweze kuelewa mifano michache tu ya rangi. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, endelea kutazama kitengo hiki cha Somo Sifika Channel, utaweza kujinyakulia maarifa. Basi ikiwa unataka kutazama Somo Sifika Channel, unaweza kunitazama saa 2 usiku. Saa 2 usiku mara nyingi utapata kwamba unaweza kutazama, naweza kuwa nimepeperusha video mpya kwa wiki, labda naweza kupeperusha video mara 3 au mara 2. Unaweza kutazama pale saa 2 usiku, utaweza kunyakulia maarifa. Kwa hayo mengi au machache, na kutakia siku njema na kutakia likizo njema. Endelea kutazama Somo Sifika Channel, na ikiwa hujaweza kusubscribe, basi ningekuambia kwamba uweze ukafanya jambo hilo haraka iwezekanavyo. Ubarikiwe sana na kuombea uwe na afya njema na likizo nzuri isiyo na bugudha wala ghasia yoyote. Swadakta.